Hapa wakati naombea nchi yangu. Kwa nini? Kwa sababu nimetambua nafasi ambayo Mungu amenipatia. Nimetambua mamlaka ambayo Mungu amenipatia. Haleluya! Kuna mtu mwingine ajui nafasi ambayo Mungu amempatia. Nilipokuwa naomba hapa, kama nisingetambua nafasi nisingeweza kuomba. Lakini nimetambua nafasi ambayo Mungu amenipatia. Leo nataka nikwambie kwa habari ya nafasi ambayo Mungu amekupatia. Tambua nafasi ambayo Mungu amekupa. Kila mmoja hapa Mungu amempatia nafasi katika maisha yake. Haleluya. Inawezekana wewe ni baba, una nafasi yako katika ubaba. Sasa usipokaa kwenye nafasi yako ni shida. Na ndio maana leo tunaona wanaume wanaolewa. Kwa nini? Kwa sababu hawajatambua nafasi zao. Leo tunaona wadada wanaoana. Kwa nini? Wanaona ni ukisasa, sio ukisasa. Hawajitambui, akili zao zina kichaa. Watu hawajatambua nafasi zao. Mungu aliponiumba kuwa mwanamke, na huwa mara nyingi nasemaga napenda sana Mungu alivyoniumba mwanamke, kwa sababu ninajua ni ziko raha kuwa mwanamke. Sijawahi kupenda hata siku moja kuwa mwanaume, na wala sitaki, kwa sababu mimi ningelikuwa mwanaume ningekuwa failure mpaka mwisho. Unajua kwa nini? Hey.
Amen.
Mimi ningeumbwa mwanamke, mwanaume, nakwambia ningekuwa failure mpaka naenda kaburini. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu shule yenyewe sikufanya vizuri. Haleluya. Bado mjanielewa. Maisha yangu yalikuwa mabaya, lakini nakwambia mtoto wa kiume akishindwa maisha, ameshindwa milele. Usijifananishe na mtoto wa kike. Mtoto wa kike akishindwa maisha atakutana na lidosi moja, nitambeba kama nilivyobeba mimi. Haleluya, haleluya. Napenda kuwa mwanamke. Hey! Unanielewa? Mnashangaa shangaa. Nashangaa watu wanajitutumua na na masuruali ya kiume, anatembea kama mwanaume, mwanamke, inahusu. Huo ni ushenzi wa kawaida. Na huo ni kuto kujitambua nafasi ambayo Mungu amekupa. Kaa kwenye nafasi yako, jiposition vizuri. Kama ni mwanamke, kaa vizuri kwenye nafasi. Kaa vizuri kwenye nafasi ya ndoa yako. Kaa vizuri kama ni mwanaume, fanya majukumu ya mwanaume. Najua wanaume popote walipo wananisikia. Kuna wanaume leo hawakai kwenye nafasi zao. Eti mwanamke kwa sababu anafanya biashara analalia hela za mke wake. Wewe kama ni mwanaume kaa kwenye nafasi yako. Mungu alikuweka wewe ni mwanaume, na Mungu alisema utakula kwa jasho. Vipi na mimi nile kwa jasho? Kama uchungu nisaidii, kwa nini mimi nile kwa jasho? Fanya kazi yako mwanaume, leta chakula nile mwanamke, na mimi niende reba nikazae. Haleluya, haleluya. Habari za akisawa hizo ziache. Akisawa watatusaidia kuzaa. Kuna kitu kigumu kama kuzaa reba. Leo nataka tuende tukafanye biashara, tukang'ang'anyuke na mizigo, alafu reba tuwe peke yetu. Inahusu? Kataa mtoto wa kike. Mwanaume kaa kwenye nafasi yako. Mungu alipokuweka kuwa mwanaume aliweka usurubike nile mimi. Come on. Kama ni kusoma, soma, weka miguu kwenye maji. Wewe ni mwanaume, ukifeli maisha umefeli. Ninaongelea habari za kukaa kwenye nafasi. Kama ni zege, beba. Kama ni kwenda kulimia vibarua, kalimie. Mtoto wa watu wale asuke apendeze. Haleluya. Kuhakikisha Esther anapendeza ni wewe. Kuhakikisha Esther amekula ni wewe. Saa zingine atakiwa na kazi, hata kudaidai hela zake. Weka hela mezani, utakula kwa jasho, Esther atakula kwa raha, ataenda kujifungua kwa uchungu. Mimi nawapenda Wapemba. Wapemba mwanamke ni pambo moja la ndani, hata aliendagi sokoni powerful. Hii ni powerful, lakini mwanaume ya huku mjini huku inataka Yako. Kaa kwenye nafasi yako kama ni kijana wa kiume, hata kama ni mdogo. Mimi nawapenda wanaume. Unajua wanaume, huyu si unamwona mdogo, lakini ndani yake iko kitu kinachoitwa mwanaume. Utamwona tu akitembea. Juzi wakati natoka kumwangalia, nimetoka nyumbani kwa kina Emmanuel, tukaona watoto wanatoka shuleni wako watano. Kimwanaume kiko peke yake, wanapigana pale. Kimwanaume kikatunisha hivi. Nikamwambia Joshua, angalia ngoma ile. Yaani tayari ndani yake kuna mwanaume. Lazima ufike hatua ya kujitambua wewe ni nani. Haleluya. Haleluya. Vivyo hivyo nyumbani mwa Bwana iko nafasi ambayo Mungu amekupa wewe kama mtumishi wa Mungu. Ulipookoka ukuokoka kwa bahati mbaya, uliokoka Mungu akiwa na makusudi kamili na wewe ya kufanya kazi nyumbani mwake. Bwana anakushangaa maana hujakaa kwenye nafasi yako, unambwela mbwela, ukae kwenye nafasi yako. Bwana anasema rudi kwenye nafasi yako, kama ambavyo Bwana alikuleta nyumbani mwa Bwana, rudi kaa nyumbani mwa Bwana. Nasikia kuhubiri. Asante. Asante kwa kunitia nguvu. Haleluya. Ziko baraka za mtu kukaa kwenye nafasi yake, na ziko hasara za mtu kuto kukaa kwenye nafasi yake. Na ndio hayo mnaogopa corona. Mnaogopa corona sio kwamba mnapenda, kwa sababu kanisani kwenyewe hujulikani uko wapi. Juzi mtumishi wa Mungu alisema ukifika kanisani unafanya hivi kiti. Nani alikusafishia? Ni nani umemwajiri mfanyakazi hapa kanisani? Wako sasa. Weka kiti hapo. Yako maisha ni marefu. Ukikaa kwenye nafasi yako utaona msaada. Ukikaa kwenye nafasi yako utaona baraka zikikufuata. Unajua kuna watu wengine wanatuchokoza mpaka tunachanganyikiwa. Haleluya. Unajua kuna mtu anafanya vitu mpaka unachanganyikiwa. Mimi acha tu niseme, hata kama watu watakwazika wakwazike kivyao. Mimi mwanangu Nelson ananichokoza mpaka anachanganyikiwa. Unajua kuna mtu anakaa kwenye nafasi yake mpaka shetani anamshangaa. Mpaka hata Mungu anamshangaa. Unajua nimeshangaa sana leo wakati namalizia kuandika neno asubuhi, ndio ilikuwa kinotibuku changu ndio kimeisha. Kimeisha. Hamna karatasi nyingine. Nikawa nasema da, sasa inabidi nipate kinotibuku kama hiki kidogo dogo. Wakati naendelea kuongea, nashangaa matapeli ananigongea, nimeletewa notebook ndogo ndogo na Nelson. Pigia makofi. Amekaa kwenye nafasi yake. Ngoja nikwambie, ukikaa kwenye nafasi yako utakuwa na maono. Ukikaa kwenye nafasi yako masikio yatafunguka. Ukikaa kwenye nafasi macho yatakuwa wazi, utaona mambo ambayo yanahitaji uyafanye. Unanielewa? Do you understand me? Unajua ukihubiri Roho Mtakatifu akishuka na Kiingereza kinashuka. Haleluya. Ninampenda Mungu asiyeangalia kufeli kwangu. Ninampenda Mungu asiyeangalia wanawake wangu. Ninampenda Mungu anayetumia hata visivyofaa. Nilikwambia kama Mungu angeangalia watu, mimi sikuwa na CV ya kuwa mchungaji, lakini Bwana aliponitazama, watu waliniona wanini, Mungu akasema bonge la watumishi langu. Watu wakasema wewe ni mwanamke hawezi chochote. Nakwambia nitajenga kanisa Karakata ambalo wanaume watasimama. Na si kwa ajili ya kujitukuza, kwa ajili ya kumjua Mungu wa wanawake, kwa sababu kuna wakati wanaume wanadharau wanawake. Wanawake tunaweza, tukiwa na Bwana tunaweza, tukiwa na Mungu tunaweza. Mimi naweza rafiki yangu. Alafu napenda sana nyumba nzuri ya kuabudia. Nitajenga kanisa moja Karakata. Juzi nilikuwa namwambia baba, baba kaniambia, nilikuwa nimempikia chakula fulani kizuri. Unajua ukimpikia mtu chakula kizuri ndo anaropoka. Ukitaka mtu akuropokee mpatie kitu kizuri. Anaropoka. Anaropoka. Mtumishi wa Mungu juzi alipokuja akatuletea sato. Nikamwandalia sato, nikapika makanga ya sato. Nikampikia na chapati. Napika sana chapati mimi. Chapati zile zenye vitabu zile ndo napika mimi. Sio chapati ukimpiga mtu anavunjika uso.
Mzuri kwa mume wangu. Haleluya. Wachungaji wengi wanawake hawaolewi kwa sababu hawajajua kutofautisha huduma na kuwa mke wa mtu. Wewe kama una huduma lakini tambua pia ni mke wa mtu. Lazima ufanye mambo yanayompasa mke wa mtu. Na nyinyi wachungaji wanawake, na nyinyi waimbaji wanawake, ngoja niwaambie, shida ndoa zetu zinaharibika kwa sababu tumechanganya huduma na majukumu ya nyumbani. Kama wewe ni mchungaji, ni mchungaji madhabahuni, ni mchungaji kanisani, ukitoka kanisani wewe ni mke wa mtu. Nenda kampikie mke wako, mume wako, nenda kamfurie, na utaona huduma yako inaenda. Leo mnataka kuleta umaarufu kwa waume zenu, na ndio maana ndoa zinaharibika. Upende usinipende, lakini habari ndio hiyo. Hata kitubie.
Sindano hiyo. Kistapeni hiyo mama.
Unajua kuna wakati lazima utambue kwamba wewe ni mke wa mtu. Hata kama wewe ni mchungaji, wewe ni mke wa mtu. Leo ndoa za watumishi zinasambaratika kwa sababu hawajakaa kwenye nafasi zao. Eti kwa sababu watu wanamshangilia kanisani, watu wanamshangilia kiimba, anataka na mume wake amshangilie.
Kistapeni hiyo mama.
Akushangilie kwa lipi? Yeye atakutia moyo. Songa mbele mke wangu. Lakini mpaka kutie moyo na wewe umejiposition kwenye nafasi yako.
Hey.
Kwa mume wangu nikamfanya ropoke. Nikamwekea hapo mezani, ilikuwa siku ya Alhamisi. Na yeye hufunga siku ya Alhamisi. Mimi nikakaa nikapika kabisa, ndio nikaenda kanisani. Alipofika nikamwandalia, nikamwekea hapo, nikamwambia, nikakaa hapo. Nikamtengenezea juisi matata sana. Ina matunda kama matano hivi. Nikamwekea hapo kwenye glasi. Nikakaa namwangalia kijana wangu anavyokula.
Yes.
Yule ndio mtoto wangu wa kwanza.
Ndio.
Hawa wote saizi wanatukimbia. Mwisho wa siku tutabaki mimi na mume wangu. Na mpaka saizi pale watu wakienda shule, tunabaki mimi na msichana na baba. Alipokula akasema, sasa mke wangu, hivi vyakula ni vitamu sana, unatakiwa unipikie kila siku. Sasa wewe nenda kakabidhi lile kanisa, tafuta mchungaji. Anaropoka.
Hallelujah.
Baada ya utamu wa sato anaropoka. Shida unampikia mume wako michuzi, maji utafikiri mtoni. Maji ukiweka hiyo huo mchuzi ukiweka kwenye wali, maji mtu anachota maji inahusu. Kaa kwenye nafasi yako kama mwanamke bwana. Ndio hivyo wanatunyang'anyia makahaba. Ukienda kwa kahaba kuna kakitunguu saumu kananukia namna fulani hivi. Mume wangu anatoka nje, ni wewe umemtoa nje, atatoka sana. Fanya kwa nafasi yako, akitoka useme tu ni malaya. So mingine ni malaya tu, kafanyaje? Ni malaya tu. Unajua nilimjibuje? Tabiri nilimjibuje? Hebu tabiri tuone kama wewe ni nabii au na kapepo ka utambuzi tabiri. Maana sio kila anayetabiri anatabiri vya Mungu. Si kila anayetabiri anatabiri mambo ya Mungu. Kuna watu wanatabiri lakini pepo la utambuzi. Nikamwambia baba, kama kuna kitu sahau, ni mimi kuliacha kanisa la Karakata. Akasema kwa nini? Nikamwambia wewe endelea kuchunga hilo. Mambo yakikaa vizuri tukiweka vizuri na wewe mwenyewe unakuja huku hapa tunakabidhi mtu.
Yes.
Akasema Karakata wamekupa nini? Unaacha na kanisa ulioloanza nalo mapema. Nikasema baba, yaani kule sirudi. Nikienda kufungua makanisa kule narudia Karakata. Haleluya! Sasa namna hii lazima mnitie moyo, maana atashangaa baadaye sana, Bwana nimeona tu nirudi. Wewe si ulisema urudi? Yaani watu kule siwaelewi. Mimi unajua watu wa Karakata na waelewa. Biblia inasema watu kama wamekupokea wabariki. Watu wa Karakata mmenipokea. Na baraka za Bwana aliyenituma Karakata ziko juu ya watu wa Karakata. Haleluya, haleluya. Hawajawahi kuniongea vibaya. Nawapenda watu wa mji huu. Nami nazidi kujiweka kwenye nafasi yangu. Mungu aliponituma Kuharibu. Haleluya! Ila ndio ombi langu kwa Mungu, nikae kwenye nafasi yangu vizuri, watu wa Karakata wajivunie mimi, waone injili ya kweli inahubiriwa, sio uongo uongo wa kudanganya watu.
Yes. Yes. Yes.
Watu waone injili ya kweli inahubiriwa, waseme hakika huyu ni mtumishi wa Mungu. Naongea habari za kukaa kwenye nafasi.
Songa mbele, kamanda wa Yesu.
Kaa kwenye nafasi yako. Mwingereza, kaa kwenye nafasi yako.